Na mtazamaji wa Manara TV, jina langu naitwa Leila Mary na leo tumekuja kuzungumza na mchambuzi wa masuala ya kisiasa Bwana MAGJID MJENGWA, na leo tutazungumzia kuhusiana na tutachambua makubaliano baina ya serikali ya Tanzania pamoja na serikali ya Dubai katika kuboresha na kukuza na kuendesha bandari zetu. Moja kwa moja tutaenda kwenye vipengele vya mwanzo kabisa katika makubaliano hayo. Kuna vipengele vinaeleza kwamba bandari inakwenda kuboreshwa pamoja na kuendeshwa Tanzania kushirikiana na DP World, ambapo DP World ni iko chini ya serikali ya Dubai. Lakini si hivyo tu, ipo pia Dubai ipo katika Umoja wa Falme za Kiarabu. Kwa hivyo kuna wadau wanaona kwamba hili swala halijakaa sawa, labda kama utuelezee liko vipi?
Asante sana Leila. Kwanza nikiri ni mara yangu ya kwanza kuanza kuzungumzia, kujadili kama mchambuzi kuhusiana na hili la bandari.
Ndio.
Nilikuwa na niko mbali na nyumbani, alafu na siku mbili, alafu nyie ndio mnakuwa wa kwanza. Mimi ndio mara ya kwanza sasa naanza kutoa maoni yangu. Na katika hili la bandari, sisi ambao tunafuatilia kufanya uchambuzi, unahitaji kujifunza, kuelewa, alafu umenipeleka kwenye vipengele.
Ndio.
Lakini ningefikiri katika kile ambacho nataka kukisema kama maoni yangu, kianzie zaidi na kwa sababu hii si mara ya kwanza watu kuingia kwenye mjadala katika nchi yetu kuhusu masuala mbalimbali.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo tuna historia na hasa yaliyojiri katika mjadala huu ambayo mimi kwa jicho la kichambuzi kama Mtanzania kuna mahala napata hofu. Napata hofu ni kwa sababu ya historia. Historia ni mwalimu mzuri.
Ndio. Ndio.
Kwanza hebu tuanze tu na inahusu nachoelewa mimi inahusu makubaliano ya kati ya nchi mbili, nchi yetu mama Tanzania na serikali ya Oman.
Ndio.
Ya makubaliano hayo ni ya ushirikiano kwenye uendeshaji na uwekezaji katika bandari yetu. So that is my understanding. Huo ndio uelewa wangu na ndio azimio la bunge linaloeleza.
Linavyoeleza.
Sasa tukibaki hapo kwenye hayo makubaliano namsikiliza sasa Samia Suluhu Hassan, rais wa Jamhuri, aliongea akisema kwamba Tanzania ni moja, haigawanyiki, haiuziki.
Ndio.
Kile kinachofanywa ni kwa ajili ya maendeleo ya nchi. Umeona? Sasa yale maneno mazito, mafupi lakini mazito, yenye
Ndio.
kutuleta sisi Watanzania kuamini, kwa sababu kinachoendelea ni watu wanataka kujifunza, kuelewa, si ndio? Na
Na watu wengi ambao wanafuatilia sidhani kama wameweza kupitia hayo makubaliano. Kwa wengi hawana ufahamu ule uhakika, ni maneno yanazuka kila sehemu.
Kwa hiyo sasa yale maneno yanazuka kutoka kwa watu wengine, wala si hawajapitia kila kitu. Kuna watu ambao wanakipitia kimoja alafu wanakitolea maelezo mengi. Sasa ilivyo duniani hapa, mwerevu mmoja anaweza akawaelimisha watu 1,000 au akawapotosha watu 1,000, mwerevu mmoja.
Ndio.
Lakini mjinga mmoja anaweza akaona kazi ngumu ya kuwapotosha hata werevu watatu. Sasa inahusu maarifa, uelewa katika jambo hili. Na katika uelewa sasa tunaelewa zaidi, watu wanazidi kuelewa kinachoendelea, na hicho ni cha muhimu sana katika kuwaelimisha watu kwenye hili.
Ndio.
Na Waingereza wana msemo, kuelewa inahusu pia kumwamini anayekwambia, si ndio? Anachokwambia, anayeongea hicho kitu kwamba lazima umwamini.
Ndio.
Rais ameongea kwamba nchi Tanzania ni moja, haigawanyiki, haiuziki.
Ndio.
Kila kinachofanywa ni kwa ajili ya maendeleo ya nchi. Ni rais wa jamhuri. Kuna imani ya watu kama mimi pia kwamba anayosema anasema kama mama na ana maana hiyo.
Ndio.
Sasa Waingereza wanasema hivi, a virtuous person is a person you can trust.
Ndio.
A Person is a moral good. Mtu mwenye maadili ni mtu ambaye utamwamini.
Ndio.
Sasa tukianza hapo, msingi wa imani. Historia ni mwalimu mzuri, nimesema mwanzoni.
Ndio.
Kuna wakati sisi tulikuwepo Leila, nyinyi pengine walikuwa wadogo au hawajazaliwa.
Ndio.
Miaka ya 90 tukielekea kwenye uchaguzi wa kwanza wa vyama vingi, baada ya bunge kupitisha sheria ya vyama vingi mwaka 92 tarehe 2 Julai, mwaka 95 kukawa na uchaguzi.
Vyama vingi.
Uchaguzi ule ulikuwa wa kwanza wa vyama vingi baada ya kuvunjwa vyama vingi mwaka 64. Tulikuwepo. Ulikuwa na mambo mengi sana. Alafu kuna vitu vinafanana, tunaelekea kwenye uchaguzi. So kuna vitu sasa vinaingia, vinafanana kidogo na wakati huo.
Ndio.
Mimi nilikuwa pale Mnazi Mmoja, uwanja wa Mnazi Mmoja mwaka 94. Kulikuwa na mchungaji akiitwa Christopher Mtikila.
Kila ndio.
Ushamsikia. Alikuwa watu wengi wamejaa chama chake kile. Yeye alikuwa na ajenda ya Tanganyika. Alikuwa na ajenda ya kwamba nchi inauzwa, watu vitu vinachukuliwa. Na alivuta watu wengi.
Ndio.
Na kwa sababu tunapozungumzia a virtuous person is a person you can trust, a moral good, mtu mwenye maadili, mtu namwamini. Watu walimwamini pia kwa sababu miongoni mwa watu ambao wanaaminika virtuous person ni pamoja na mzazi, mwalimu, mchungaji, hakimu, watu tunawaamini hao, watu wenye maadili.
Ndio.
Sasa mchungaji anaposimama kwenye jukwaa, Mnazi Mmoja, nilikuwepo kijana tu, watu wale akasema wakati fulani, hebu tulieni kidogo. Tukasikia muungurumo wa ndege inapita juu. Mnaona juu ndege ndogo ya njano. Dhahabu zetu zinachukuliwa sasa, ndio zinaondoka hivi. Sasa fikiri jazba ya watu pale uwanjani kwamba hawa ndio wezi. Na yeye alikuwa Mtikila akizungumza kwamba tuna kundi la watu wa Tanzania wenye asili ya India, akawaita hao magabacholi. Magabacholi kwa maana ni wezi.
Magabacholi.
Kwa hiyo hata uchaguzi ule wa 1995, miezi kadhaa kabla ya uchaguzi, Wahindi wengi wafanyabiashara walikimbilia Mombasa. Ni hofu ya chuki iliyopandikizwa.
Ndio.
Sasa nataka kusema hapa, kulikuwa sasa na hoja nyingine ya sisi tunataka Tanganyika yetu. Wazanzibari wanatudhulumu, Wazanzibari hawastahili. Wakati huo rais alikuwa Mzee Mwinyi. Kwa hiyo unaona kabisa kiongozi kama yule alikuwa akiaminika, alikuwa akisambaza retoriki ya chuki, yani kauli za chuki, za ubaguzi, zilikuwa za hatari, lakini watu walimwamini, anasema kweli.
Ya chuki.
Kwa hiyo kwenye hili sasa la sasa hivi ninazungumzia katika muktadha huo wa general understanding, uhalisia historia.
Wa historia.
Kwa maana tukarudi tena pale pale, mimi naanza kuzisikia sauti za udini, naanza kuzisikia sauti za Tanganyika, Zanzibar, naanza kusikia sauti hizo za ubaguzi.
Ndio. Na
Hatujafika hasa katika kuangalia rangi sasa. Kuja
Kwa hiyo unaona swala hili linaanza kwanza kwa kututenganisha sisi, linaanza kuua ule umoja wetu.
kunaanza kuwa ni hatari. Ndio maana sasa rais anaposema, rais wa jamhuri, kwamba nchi hii ni moja, umoja wetu, haigawanyiki, haiuziki. Tunahitaji kubaki na huo na hiyo hali. Kwa bandari yetu hii tunayoizungumzia isiwe chanzo cha mgawanyiko, isiwe chanzo, iwe ni our port should be for sustainable development, maendeleo endelevu, sustainable peace, yani amani endelevu. Bandari iwe kwa maendeleo endelevu, lakini kwa amani endelevu.
Ndio.
Sasa mimi nikitazama, lazima muamini rais wa jamhuri, kwa sababu hata ile falsafa za R4 anazozungumzia zinazoongoza kila anachokifanya katika nchi yetu, tunazungumzia reconciliation, maridhiano. Mwingine angeweza kufanya vitu kama hivi katika hali ya udikteta vikapita tu bila kuwashirikisha watu kuongea, sawa?
Ndio.
So reconciliation, tunazungumzia sasa maridhiano, reconciliation, R ya kwanza.
Ndio.
Tunaona hapa inatafuta maridhiano. Msikia waziri mkuu akiongea, inatafuta maridhiano, sio tu vyama na nini, maridhiano katika hata haya tunayofanya kwa ajili ya maendeleo ya nchi.
Maridhiano kati ya
Kuna room kukubaliana.
Tuweze kukubaliana na kulikubali hili swala kwa umoja.
Yes. Na hapa kuna haya mazingira ambayo rais anasimama nayo katika falsafa zake, lakini kuna swala ya reform pia katika ara nyingine.
Ndio.
Kuna resilience, ile reform ni mabadiliko, sawa?
Mabadiliko, ndio.
Alafu kuna resilience kwa maana ya ustahimilivu, uhimilivu. Katika hizi hali tunazokwenda kuna haja ya watu kuwa na uvumilivu.
Ndio.
Lakini kuna hiyo rebuilding kwa ajili ya ujenzi mpya, sawa?
Ndio.
Sasa nikija kwenye la maridhiano, ndo haya yanatafutwa kwa namna moja au nyingine, maridhiano, which is good, kitu kizuri.
Ndio.
Sasa reform ni mabadiliko, kwa maana bandari ndio, sidhani kama watu wanapingana juu ya haya ufanisi na tija. Kunahitajika ufanisi na tija.
Ndio.
Kuna wakati fulani nilialikwa kwenye sherehe moja ya balozi wa kimagharibi, nikakutana na mkurugenzi wa Saab Scania, nakumbuka miaka kadhaa iliyopita.
Ndio.
Yule mkurugenzi wa Saab Scania nikamuuliza, wakati mwingine ukiwa mwenyeji unakuwa kipofu wa kilichokuwa kwako nyumbani, ukione.
Tunasema cha mtu hakimtapishi.
Basi mimi nikamuuliza yule bwana anaona kipi ambacho hatufanyi vizuri katika Tanzania, yeye akiwa raia wa nchi nyingine. Akaniambia bandari, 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 miundombinu yenu ovyo kabisa. Bandari inaweza kufanya mambo mengi sana kwa maendeleo ya nchi yenu, ustawi wa nchi na ustawi wa uchumi, ustawi wa jamii na ustawi wa uchumi, welfare of the society, lakini pia economic growth.
Ndio.
Sasa yule alikuwa mtu kutoka nje, anaona kile ambacho hatufanyi vizuri. Sasa kinatafutwa tija na ufanisi, si ndio? Ni mambo mazuri, mambo mazuri.
Ndio.
Sasa yanakuja sasa maoni yangu katika hilo, si ndio?
Ndio.
Mimi kama Mtanzania, mimi ningesema hivi, katika haya tunayoyafanya sio tu kwa bandari, hata kwenye miradi mingine mikubwa tunaoingia kwenye uwekezaji na watu kutoka nje. Kuna nchi inaitwa Norway. Najitahidi kidogo kuhangaika kusoma. Norway nchi tajiri sana kwenye gesi na mafuta, nchi yenye uwezo mkubwa sana kiuchumi, watu wake wana maisha mazuri sana. Nini siri yake? Norway na katika hili kujua siri, wakati mwingine katika maisha mwanafalsafa mmoja anaitwa Confucius, Mchina huyu.
Confucius, yeah. Nishamsoma ya.
Confucius anasema hivi, ukimwona mtu tajiri jitahidi uwe kama yeye. Sasa nikikuuliza Leila au nikimuuliza mtazamaji, je, ukimwona mtu maskini ufanyeje? Unaona? Maskini lazima ujitahidi ukimwona mtu maskini uangalie kwa nini yule amekuwa maskini.
Yuko maskini.
Na tajiri kuna siri zake, si ndio?
Ndio.
Kazi kwa bidii, ufanisi na mengineyo. Sasa hayo ukitanguliza pia maadili mnafanikiwa. Sasa kwenye hili la Norway, matajiri, tunaona tajiri, kwa nini tunataka tuwe kama wao?
Ndio.
Tufanyeje?
Tujifunze kutoka kwao.
Sasa Norway miaka ya 50 mwishoni ndio waligundua gesi na mafuta. Mwaka 72, kwa historia ndefu fupi, mwaka 72 ndio shirika lao la kwanza inaitwa Statoil, yani State Oil, likaanzishwa 72, sio miaka mingi iliyopita.
Ndio.
Sasa mwaka 72 walianzisha hiyo. Sasa kitu ambacho tunaweza kukifanya, Wanorway wamekifanya, ujifunze kwa tajiri, si ndio? Mwana mtu tajiri, jitahidi uwe kama yeye.
Na wewe uwe kama yeye.
Wanorway walichokifanya, state participation, yani ushiriki wa dola katika kile ambacho ni rasilimali zenu.
Ushiriki wa dola.
In what way? Kwa namna gani? Kwa maana ili fikiri kama tunakuwa na kampuni yote ile, iwe DP World na whoever, yoyote ile, sisi tuwe na bunge ipitishe sheria kwamba tunakuwa na asilimia kulingana na ukubwa wa hiyo shughuli ya Watanzania. We don't need, hatutaki hata kuwa na kampuni nyingine isipokuwa katika mkataba utakaokwenda kutekeleza kile tunasema kwenye bodi ya maamuzi ya kampuni husika tunataka idadi fulani ya Watanzania iwepo. Kwenye operation, utekelezaji wa kazi zenu, tunahitaji idadi kadhaa ya Watanzania wazawa waajiriwe, waingie kwenye eneo lingine hivyo. Maana yangu nini? Maana yangu ni kwamba tunajenga uwezo wa sisi pia kujua kwenye utekelezaji wa miradi kama hiyo, na wale ambao tayari wana uwezo mkubwa, siku wakiondoka, tunao akina Leila na wengine ambao wamefanya kazi na hao wageni katika sekta yote ile, wamejifunza.
Ndio. Ndio. Wapo kuna baadhi ya wadau wamewahi kutoa maoni yao, mimi nimewahi kuwasikia wakitoa maoni yao kwamba wameshazoea kwamba labda nchi fulani ikija Inakuja kuwekeza ama kama sema hivyo wameshazoea kwamba ni kampuni fulani labda imekuja kuwekeza na inakuwa labda either ni kampuni ya binafsi ama imeshirikiana labda kampuni ya umma labda na ya serikali. Sasa kwa nini iwe, wanauliza kwa nini iwe ni kampuni ambayo iko chini ya serikali ama chini ya umoja ya United Emirates, yeye yenyewe ndo ije invest? Kwa nini asinge invest labda tu mfanya biashara ama vitu kama hicho? Hiyo imekaa vipi?
Unapotafuta kitu ambacho ni cha tija, haijalishi paka ni wa rangi gani, alimradi anakamata panya. That's one. Sawa. Sasa sisi ndio tunatoa leseni. Hakuna mtu yoyote anaweza kufanya kazi Tanzania bila kuwa na leseni. So now that lesson, hiyo leseni yetu hiyo ndio nguvu yetu. Nani atafanya bila leseni yetu? Na leseni yetu ndio nguvu yetu ya kusema kwamba kwenye kukifanya hiki tunataka na hiki, nikuzungumzia ile state participation, kwa mfano ushiriki wa dola, kwamba ili ukupe leseni yetu uweze kufanya kazi, tunataka sisi katika bodi ya maamuzi kuwe na Watanzania wawili, kwenye operational tuwe na hawa, kwenye mainjinia tunataka na mainjinia wetu wawepo, wawe trained, msaidie kutuwafundishia.
Ndio.
Mkataba wenu siku ukisha, siku mkiondoka, tuna hakika na sisi tupo. Yaani tuna watu wenye uwezo wale.
Na kuna mkataba unaonyesha kwamba DP World wamepewa exclusive rights, kwamba wana haki za kipekee. Pia kuna wadau pia wanahoji kwamba pia hiyo pia haijakaa sawa, labda pia ungetueleza kwa upande huo pia.
Maana nakwambia mwanzoni, mimi ningelipenda zaidi kuongelea yale ambayo ni maoni yangu katika ujumla wake. Sitapenda kuingia sana kwenye hivyo vipengele, kwa sababu kwenye sheria iko hivi, kipengele kimoja kinaweza kusema hivi, namba 1, namba 3, 4 kinarekebisha cha juu.
Hivyo vipengele.
Wataalamu wa sheria. Sasa mie ni maamuma kwenye masuala ya sheria, kwa hiyo nataka yeah, sawa, navyoona kama Mtanzania, mtu ambaye nimeona sehemu nyingine, ninasoma.
Wanafahamu hicho. Kwa wewe unatueleza mawazo yako kwa vile unavyoelewa.
Kwa hiyo kwenye hili kwenye partnership wanasema partnership with au partnership together with. Sasa kunashirikiana kwa pamoja na sasa ukishirikiana kwa pamoja na ndio hiyo nasema state participation, kwamba na sisi tuwepo kwenye zile sehemu.
Ndiyo.
Tusianze kufikiri kwamba wakishamaliza tutawaleta wengine. Nyinyi mnajifunza lini? Ukitaka ili baadaye na nyinyi muweze kufanya wenyewe.
Tufanye wenyewe.
Ukimwona mtu tajiri, jitahidi uwe kama yeye. Kwa namna gani? Jifunze katika kile anachokifanya.
Kwa hivyo kwa mtazamo wako na maoni yako na kwa kule kote ambapo umewahi kupita.
Ushiriki wa dola kwa maana ya watu wetu kwenye sio tu bandari, hata kwenye miradi mingine huko tunakokwenda. Mimi nitafurahi sana kuona kwamba kampuni si ya Barrick, si watu gani, katika bodi zao, katika utekelezaji wao, mainjinia wao, miongoni mwao ni Watanzania, na kwamba vitu hivyo vipo katika mikataba ya ushirikiano ya hao kufanya kazi hapo, kwamba tunahitaji watu wetu kwenye maeneo ya resources, madini na nini, rasilimali zetu wawepo. Kama eneo hilo hatuna watu ambao wenye ujuzi, kitu ambacho ni cha kwanza kinachoweza kuondoa hata zile watu kufikiri kwamba hatuna nafasi. No, tutakuwa na sisi tuna sehemu yetu ya ushiriki na kujengea uwezo kwa baadaye.
Na unadhani ni njia gani bora zaidi kufikia labda Watanzania ambao bado wao wana wasiwasi na swala hili, bado linakuwa hawalikubali, kwa sababu kumekuwa na sehemu mbalimbali watu wanatoa maoni yao tofauti tofauti. Zitumike njia gani labda ambazo ni rahisi wao kufika, kwa sababu ukiangalia haya makubaliano mara nyingi yanakaa kihivyo kama ulivyosema kisheria sheria, kuna baadhi ya watu hawaelewi. Kwa hiyo ni rahisi sana kuwa, tuseme labda wazungu wanasema blind followers, anaweza akaambiwa tu neno hivi akafuata, hajui anapokwenda. Kifanyike kitu gani ili iwe rahisi wao kuelewa na kuamini kwamba jambo hili ni kwa ajili ya kuboresha pamoja yani na kututoa sehemu moja kutupeleka sehemu ya mbele zaidi.
Hiyo unaofanya wewe sasa hivi ni ya vyombo vya habari kupata mawazo ya hao welevu ambao sisi wengine tunawahitaji watuendelee kutuelimisha katika haya. Kwa hiyo Wale wapotoshaji wataendelea kuwepo, lakini watu waambiwe kwamba watu hao wapo, za kuambiwa uchanganye na za kwako. Kwa maana nimeongea mwanzoni juu ya watu ambao walikuwa wakiaminika, alafu wanatumia nafasi hiyo kwamba mwerevu mmoja anaweza akawapotosha wengi huku akijua ukweli katika hili. Kwa hiyo kwanza kwamba nchi haiuzwi, anaongea rais wa jamhuri mwenyewe, haigawanyiki, na lazima kuwe na mahala fulani watu waamini hivyo. Kwa nini afanye hivyo kwa nchi ambayo anaiongoza, kwa watu ambao wanaongoza? Mama mzazi aweza akachoma nyumba ambayo watoto wake wako ndani, atakuwa sio mama bora kwa eneo hili.
Okay, na la mwisho kabisa la kumalizia, kama kuna chochote kile ambacho unaweza kukiongea.
Kwanza nimeshukuru, nilisema nyie ndo wa kwanza, mimi si mbali na nyumbani, leo ndo mara ya kwanza kabisa.
Kuna kitu chochote ambacho kiko moyoni ambapo mimi bado
Hujakisikia?
sijakigusa lakini unatamani kukisema?
Hii ni nchi yetu, nchi yetu sote.
Ndio.
Katika yote tunayofanya tujitahidi kuepuka kutumia lugha, hasa viongozi. Ni watu ambao wachunge sana kauli zao. Kauli inaweza ikasababisha maangamizi kwa jamii. Kwa hiyo watangulize zaidi hekima wanapokuwa kwenye nafasi za kuongea na watu. Watu hawa wanaweza wakawa viongozi wa kisiasa, wanaweza wakawa viongozi wa kiimani na kadhalika.
Ndio. Asante sana Bwana Majid, mtazamaji wa Manara TV. Tumezungumza kwa ufupi na machache, lakini ni ya msingi na muhimu. Ametuelezea kuhusiana na maoni yake yeye binafsi kama mchambuzi wa masuala ya kisiasa, lakini kwa uzoefu wake wa masuala haya katoa maoni yake, na tumemsikia akizungumza kuhusiana na mtu unapokuwa nyuma ama unapokuwa labda chini ama unapokuwa maskini uweze kujifunza kwa mtu tajiri. Lakini pia mwisho kabisa kamaliza kwamba katika kuelimisha, kuzungumza au kufikisha maoni yako, basi ujaribu kutumia, kuangalia na kuchunga lugha yako. Mimi ni Leila Mary na hii ni Manara TV. Tutaendelea kulifuatilia sakata hili la bandari mpaka pale ambapo tutafikia mwafaka.